Una kumbukumbu labda dem ambayo ulimliza the last time ulikuwa
Mimi
Maanake wewe
ulimfanyia?
ni wengi.
Umewaliza wengi?
Ni wengi sana kwa sababu
Nipe mfano, nini tukio, nipe tukio.
tukio
ile kubwa la ajabu zaidi kati ya wale wengi.
Ilikuwaje?
ukiwa na huyo msichana, ukiwa na msanii Tanzania, msanii ukawa na mahusiano naye hautalia. Unaruhusiwa kuoa wake nne kwa mwenye uwezo.
Why?
Uwezo haimaanishi tu uwezo wa mambo mengine, mapenzi na vitu kama hivyo, lakini uwezo pia wa kifedha, lakini pia uwezo wa kucontrol wasichana wawili au wanawake wawili wasigombane na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikitokea bahati nikawa na huo uwezo sasa mzazi utakaoniharibia.
Nipe jibu.
Utaniharibia mzazi.
Kwa hivyo na maisha ushafanya.
Hamna, sijawahi.
Tayari jibu hilo.
Maswali magumu haya.
Jibu hilo tayari nakwambia, jibu hilo.
Maswali magumu sana mzazi.
Otile Brown.
Otile
Upewe Khaligraph Jones.
Khaligraph.
Upewe Diamond Platnumz na Harmonize.
Okay.
Nani hapo unaona kwamba atakaa vizuri sana kwenye collaboration next yako ambayo unaweza fanya na ikafika pale unataka ifike?
Na
Ladies and gentlemen, this is Mambo Mseto.
Wewe unaimba sana nyimbo za mapenzi, Jay Melody.
ndio.
Zinawagusa wengi. Hivi ushailizwa? Ushailia kwa sababu ya mapenzi?
Kuna kicheko, eh?
Ushaijipata unamwaga chozi?
Sijawahi kupitia experience. I think labda kwa sababu ya sijapitia mishale mingi sana kwenye haya mambo ya mapenzi.
Ah, je.
Na ndio maana pia napata wakati mgumu sana kutengeneza nyimbo za kuumia. Yaani nikiwa natengeneza ngoma sijiposition kwenye maumivu. Siwezi, yani naona da napata uzito sana kuandika. Labda nimwandikie mtu. Lakini mimi mwenyewe nikiandika wimbo wa mapenzi naona na fit hapo.
Aha.
Yeah.
Una kumbukumbu labda dem ambayo ulimliza the last time ulikuwa
Mimi
Maanake wewe
ulimfanyia?
ni wengi.
Umewaliza wengi?
Ni wengi sana kwa sababu
Nipe mfano, nini tukio, nipe tukio.
tukio
ile kubwa la ajabu zaidi kati ya wale wengi.
Ilikuwaje?
kulikuwa na huyo msichana alikuwa watu mtaani wote wanamtaka. Akawakataa wanaume wote, akanifuata mimi, and then mimi nikamkataa.
Ah?
Yes.
Ukiwa star ama?
Nikiwa hapo mtaani kabla sijawa star.
Tuje kwenye ustar sasa.
Kwenye star? Star ni wengi sana.
Umewaliza wengi. Inakuwa.
Hauwezi kuwa na kila mtu.
Ngoja sasa unawaliza kwamba unakuwa nao kwenye mahusiano?
Unajua sasa wao wanaumia, lakini mimi naichukulia kama ni mapenzi, umeelewa? Mtu anakupenda lakini hauwezi kuwa na mahusiano na kila mtu, umeelewa? Kwa hiyo sometimes mtu anaumia, anaona kama vile haujapokea vizuri, yeye anakupenda, lakini sasa huwezi kuwa na mahusiano na kila mwanamke, haiwezekani.
Aha. Aha. Unajua kwenye mtandao umeona wasanii mademu wengi wa Kenya umeona.
Yeah.
Hebu nitajie mmoja ambaye umemwangalia hivi online.
Wakenya.
Ukaona huyu Mwenyezi Mungu amempatia utajiri wa baraka.
Wakenya wana watoto wazuri jamani.
Mfano?
Kuna huyu anaitwa Huda. Yaani ni hatari hiyo.
Huda. Huda amegusa wengi sana.
Sana Tanzania kule.
Sana.
Mwingine?
Huda mzuri sana. Wengine hawa watoto wa Mombasa naona kwenye movie ni wazuri, wana sura za Kizanzibari.
Kama umeona kama yupi? Taja labda kama una
Siwajui kwenye majina vizuri, lakini nawaonaga kwenye TV. So ni wazuri sana. Kenya kuna wanawake wengi wazuri.
Aha.
Yeah.
Hallelujah.
Kenya kuna wanawake wengi wazuri kama ulivyosikia.
Mazuri.
Unajua? Tukija bado hapo kwenye mapenzi. Sasa hivi uko kwenye mahusiano?
Kwa sasa yes, niko kwenye mahusiano.
How serious?
Ndio.
How deep?
Serious.
Ni uchumba wa ndoa au ule tunapima hali ya upepo?
Kawaida. Bado ujana ni mwingi.
Tena.
Bado ujana ni mwingi.
Nitaka unipe picha.
Bado tupo kwenye ujana.
Oh.
Boyfriend, girlfriend, yeah.
Oh, ni boyfriend girlfriend. Sifa zake tatu ambazo zinamfanya stand out.
Mtu makini sana. Yeah.
Ni celebrity, ni msanii pia.
Mtu wa kawaida.
Haujajipata kwenye mahusiano na Ushaijipata?
Wasanii au utaumia kichwa. No, sijawahi kupata nani, japokuwa nilikuwa niko kwenye hati hati. Lakini ukiwa na msanii Tanzania, msanii ukawa na mahusiano naye, hautalia.
Why?
Kwa sababu si celebrity, kwa sababu pia Tanzania issue ya kuwa celebrity ni issue sensitive sana. Ukiwa na mahusiano na mtu naye ana nafasi kwenye sanaa au nini, anajulikana sana, anakuwa na mishale mingi, yani watu wengi sana wanamtafuta na watu wengi wanamtaka, na sio rahisi kukwepa yote.
Aha.
Yeah.
Ushaifeel kwenye ile temptation ya kucheat ukajipata niko na mtu lakini nimejipata kuna mtu nimempenda pia kidogo nikateleza? Ishaitokea hiyo?
Sasa mzazi utaka uniharibia.
Nipe jibu.
Utaniharibia mzazi.
Kwa hivyo na maisha ushafanya.
Hamna, sijawahi.
Tayari jibu hilo.
Maswali magumu haya.
Jibu hilo tayari nakwambia.
Maswali magumu sana mzazi.
Jibu hilo.
Wewe unafanyaje kuhakikisha kwamba una maintain uaminifu?
Hamna, sijawahi. Mimi kwa sababu nakuwa mwaminifu.
Unafanyaje?
Ili ku maintain uaminifu, uwe mwaminifu.
Wakija pale kwenye DM
Oh.
unacheza nao mbali.
Sisi DM zetu tunajibu vizuri kwa sababu wao pia ukiacha na mapenzi wanayoyaleta, lakini ni mashabiki zetu. Hatutaki kuwa disappoint. Yeah, kwa hiyo
Dini yako inakuruhusu kuoa wake wanne. Unafikiri utakuwa na nguvu kama ya Manara kuongeza ongeza labda?
Wanasema unaruhusiwa kuoa
Japokuwa yeye alishindwa.
unaruhusiwa kuoa wake nne kwa mwenye uwezo. Uwezo haimaanishi tu uwezo wa mambo mengine, mapenzi na vitu kama hivyo, lakini uwezo pia wa kifedha, lakini pia uwezo wa kucontrol wasichana wawili au wanawake wawili wasigombane na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikitokea bahati nikawa na huo uwezo sasa, pesa nyingi nini na uwezo wa kucontrol hivyo vitu, ya naweza. Sasa hivi bado kijana sana.
Lakini una
Unaweza, ukipewa nafasi ukipata pesa utaweza.
Sijui kama na hiyo akili saizi. Bado nafanya mambo yale harakati, umeelewa? Kwa hiyo sijui kama nimetulia kiasi hicho cha kumiliki watu wawili saizi au watatu.
Sisemi hata saa hizi,
Baadaye,
Baadaye
yaani wakati
baadaye.
inshallah tuombe Mungu.
ishaikuwa ndoto yako kwamba niwe na mke zaidi ya mmoja.
Ishakunitokea, nampenda sana mpenzi wangu, inawezekana ikawa tu na wewe mmoja.
Okay. Anyway, kuna kazi yake mpya ambayo Jay Melody ameitoa ambapo ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana na napenda kuona vile ambavyo by the way unatoa ngoma yako, unatoa hata kabla haujaitoa vizuri, hujaifanyia shangwe, inakuwa imetrend.
Ndio. Inakuwa inafaa vizuri.
Ni vitu gani ambavyo binafsi unafikiri vinavifanya tofauti ambavyo vinafanya uwe tofauti?
Kitu tofauti zaidi nafikiri ni utofauti wa kutengeneza kazi ambazo ziendani na sisi tunaita upepo au trend, unaelewa? Kwa sababu mara nyingi watu wana miss aina hii ya muziki. Sasa hivi tunasikia nyimbo za tofauti nyingi sana. Tunasikia mapiano imekuwa too much nini, sio kitu kibaya, lakini imekuwa ni ngoma nyingi sana. Watu wakitoa ngoma ni ya mapiano sana sana Tanzania, mtu akitoa wimbo ni ya mapiano. Lakini Jay Melody amekuwa tofauti, ameamua kuleta muziki tofauti ili watu wasikilize. Napenda kutengeneza muziki ambao utashika hisia, na huo ndio tofauti wangu, kwa maana ya kwamba nataka niende direct kwenye moyo wa mtu ausikie huo wimbo na enjoy.
Aha. Sasa hivi isemekane kwamba unafaa utoe next collaboration
Yeah.
na upewe wasanii wanne, nitakupatia wanne. Kwa makini na sikiza.
Wanne. Sawa.
Upewe Otile Brown,
Otile.
upewe Khaligraph Jones, upewe Diamond Platnumz na Harmonize.
Khaligraph. Okay.
Nani hapo unaona kwamba atakaa vizuri sana kwenye collaboration next yako ambayo unaweza fanya na ikafika pale unataka ifike?
Na tuna saundi moja mimi na Otile nafikiri. Saundi yetu inaweza ikafanana. Hata nimesikia ile ngoma ya Fire na Jovi ilikuwa kali sana. Aina hiyo ya muziki. Kwa hiyo nafikiri mtu kama yeye tunaweza tukamatch. Sometimes muziki sio kwa sababu unataka ufanye na nani. Ni ile connection, chemistry mnayo ya kufanya huo wimbo. Lakini pia nimewahi kuwasiliana na Otile, kwa hiyo ni rafiki mzuri. Yeah, nimemtumia baadhi ya kazi, lakini bado hatujapata time ya kuchagua kabisa kazi gani tutoe, lakini nafikiri itafanikiwa.
Aha.
Yeah.
Nakumbuka kuna kipindi hapa kila mtu alikuwa anataka kufanya ngoma, anataka kufanya collab na Diamond. Saizi watu wanataka kufanya collab na Jay Melody.
Yes.
Inatokea sana hivyo.
Yeah.
Wewe ushaikuwa na ndoto ya kusema natamani nifanye kazi na Diamond, Rayvanny, Mbosso, ushaikutokea?
Yeah. Yeah, inatokea.
Uli approach?
Ni wasanii wakubwa ambao sisi tumewakuta. Wametuinspire kufanya huu muziki. Kwa hiyo sometimes, na kitu kibaya zaidi bado wana ule moto, wanatoa kazi kali, tunapishana tu hapo kwenye namba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sometimes huwa tunawish kufanya nao kazi, na wengi wao hata wao nafikiri wanawish kufanya kazi na mimi kwa sababu wanajua je, anafanya vizuri sahihi.
Kweli.
Yeah.
Usha approach any of them?
Yeah, nilikuwa na mawasiliano na baadhi yao kama Harmonize na Rayvanny. Sema tu ratiba pia.
Aha.
Ratiba zinaingiliana sana, huyu anasafiri aenda huku Uganda wapi. Kwa hiyo yeah, nafikiri tutafanya ikipatikana time kazi hizo zitatoka.
Okay. Kuna wakati nilikuona ulikuwa na huyu TikToker maarufu sana wa Kenya, Moya David.
Moya, ni rafiki yangu.
Jamaa
Nilikutana naye Qatar yule. Alienda kufanya naye shughuli zake kule.
Aha.
Na kulikuwa na tetesi kwamba kuna kitu mliongea. Labda mliongea nini? Kuhusu project?
Mimi na Moya? Ni ana project zake ambazo nafikiri zikitimia ndo info zitatoka zaidi, siwezi kumuongelea zaidi hapa. Yeah, kwa hiyo ana project zake ambazo pia anatamani kunishirikisha kwenye hizo project. Yeah, kwa hiyo Ikitokea la kutokea watu watajua.
Mwimbaji. Okay.
Tusimwage mchele kwenye kuku.
Haya. Ngoma yako ambayo sasa hivi ndio mpya kabisa. Ngoma yako ambayo ndio mpya.
Nitasema.
Hebu zungumzia.
Nitasema ni wimbo wangu mpya, hauna siku nyingi, ni wimbo mpya kabisa. Wimbo wa mapenzi, wimbo ambao ni dedication kwa watu wa Valentine, watu ambao unajua unampenda mtu lakini hujawahi kumwambia. Sasa hii ni ngoma ambayo inakuinspire wewe kumwambia. Usikae na kitu moyoni, na ndio maana inaitwa Nitasema.
Nitasema.
Kwa hiyo unampenda mtu hujawahi kumwambia, time yako ndo hii. Pata time mwambie.
Okay.
Yeah, ukiusikiza utauelewa zaidi.
Si need kuji-introduce, kila mtu anajua mimi ni Willy MT.